Habari mtazamaji wa Nyanga Sports TV, nikukaribishe ndani ya Nyanga Sports TV. Kwanza mimi naitwa Hafidha Tali na leo tupo katika ofisi za ZFF kuja kupata mawili matatu kuhusiana na sakata zima la waandishi kuweza kuzuiwa kutoingia katika viwanja ambapo pale mechi zinapokuwa zinachezwa. Tupo na Manyama, atakwenda kutuelezea juu ya ufafanuzi ama atakwenda kutufafanulia ni kipi kinachostahiki juu ya swala hili. Habari yako Manyama?
Nzuri ndugu mwandishi.
Kwanza jitambulishe jina lako kwa ukamilifu.
Anaitwa Ramadhani Abdalla Bakari, ni afisa usalama katika shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, na ambaye pia ni afisa usalama nitambuliwa na CAF pamoja na FIFA. Vile vile nimepata mafunzo haya kwa kupitia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika pamoja na lile la dunia FIFA.
Sawa, tumekuwa tukiona changamoto hii ya waandishi kuweza kuzuiwa kuingia uwanjani hususan pale mechi zinapokuwa zinachezwa. Kumekuwa kuna maneno mingi, lakini ikiwa kama wewe ni afisa usalama ambaye unahusika na swala hili, tunataka ufafanuzi juu ya hili. Kuna lipi ambalo limeamuliwa? Je, ni waandishi kuweza kutoingia viwanjani ama waandishi kuingia uwanjani ila kuna sababu ambazo ndizo zinazuiwa waandishi kutoweza kuingia uwanjani?
Mimi niseme ndugu mtangazaji, kwanza pamoja na Nyanga Sports TV niwapongeze sana kwa kunifuata na kuweza kutaka kujua kwamba kitu gani ambacho kimepelekea kwamba sisi kama ZFF au mimi afisa usalama nimesema kwamba waandishi wa habari wasiingie. Sikusema na wala sina nia kwa kukataza waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari ni wadau ambao tunategemea na watu muhimu katika tasnia yoyote ile ili kuweza kwamba wanatoa zile habari kwa jamii husika. Lakini niseme kwamba zipo tetesi, nasema kwamba tetesi na watu ambao waandishi wa habari ambao wana publish zile habari kwamba waandishi wa habari wamezuiliwa. Lakini mimi binafsi Nyanga Sports TV utakuwa ni shuhuda kuona kwamba nimekuruhusuni mnaingia kwa kadri ambavyo mnavyotaka kuingia, na pale ambapo mnapoona kwamba nyinyi sasa mna haki ya kuingia uwanjani. Na ndugu mtangazaji, nisema wazi kwamba sijafanya kwamba siku moja mkafanya kwamba nyinyi msiingie uwanjani. Nadhani tukubaliana na hilo. Lakini tuna changamoto katika swala zima la ulinzi wa usalama wa raia ambapo wanapokuja kutazama mechi. Kama ujuavyo ndugu mwandishi wa habari kwamba jukumu zima la ulinzi wa usalama ndani ya uwanja, nje ya uwanja uko katika miliki yangu, lakini kwa kushirikiana na jeshi la polisi na CAF regulation hii inaeleza hivyo. Kwa hiyo sasa nimekosa support kutoka kwamba jeshi la polisi, sababu kama ujuavyo kwamba sasa hivi wenzetu ndio jeshi la polisi wana kuelekea katika kipindi cha uchaguzi, kazi zimekuwa zimebana kiupande fulani. Kwa hiyo sasa nakosa ile support. Kwa sasa ndugu waandishi wa habari utakuta kwamba kuna muda ambao kwamba mwandishi wa habari anakuja saa 10:30. Japokuwa mwandishi wa habari muda wote ana feel free kuja kuingia uwanjani kulingana na ile muda ambao majukumu yake yatampasa kuingia uwanjani, lakini anakuja mwandishi wa habari kwamba geti limezuiwa, geti lishafunga, washabiki wana mzuka, wana ari ya kuingia uwanjani, wana shauku ya kuziona timu yao, kwa sababu baada ya kuona kwamba kwa sababu huyu kama ni Arosto, baada ya kuona kwamba wamekosa nafasi kupisha hiyo nasema maambukizi ya virusi vya corona, watu wamemiss mipira, watu wamemiss michezo, kwa hiyo na serikali na wametoa tamko lako. Sasa nisheka taratibu zangu za kiulinzi, kwa sababu taratibu za ulinzi za CAF na FIFA mimi ndo nita determine kwamba nani aingie uwanjani nani asiingie. Nasema wazi hivyo. Kwa sasa nikiona kwamba mwandishi wa habari sasa umekuja muda ambao kwamba nikifungua geti impact yake itakuwa kubwa, mimi geti siwezi kulifungua. Sasa hiyo ndo waandishi wa habari kwamba ametake advantage kwamba eti na mtu mwenye masuala lazima ya usalama kazuiliwa uwanjani. Hicho kitu mimi naona nasema kwamba yani siwezi kufanya hivyo, na waandishi wa habari hawakuzuiliwa. Waandishi wa habari ni wadau wetu wakubwa tu. Kwa hiyo sasa mimi niseme kwamba niwaombe kwamba waandishi wa habari tunaweka sawa swala zima la ulinzi na usalama, tukipata support kwamba muda wowote saa yoyote mtu afeel kuingia uwanjani. Mimi niseme hivyo.
Sasa iwapo pale mwandishi wa habari atakuwa kama hivyo ulivyosema amechelewa kuingia uwanjani na inatokezea kuna muda kuna majukumu ya kiofisi inabidi lazima ayakamilishe, kwa hiyo inambidi kuja kuchelewa kuingia uwanjani, kuna taratibu zote ama kuna mbinu zozote ama njia zozote ambazo zinaweza mkamsaidia yeye kuweza kuingia uwanjani?
Unajua mimi niseme kwamba swala zima la kumuingiza mtu uwanjani ni jukumu langu na jukumu kushirikiana na wale wasaidizi wangu. Mwandishi wa habari akipofika kwamba muda umechelewa, geti limefungwa, yani limefungwa, sina backup ya ulinzi, nitaona kwamba njia gani inaweza wewe kukuingiza uwanjani ili upate zile taarifa zako ambazo unazihitaji. Lakini nikiona kwamba hapa Sina backup ya kuona kwamba nikifungua hili geti patatokea maana impact kubwa. Nadhani Nyanga Sports TV imeona kilichotokezea mechi ya Jang'ombe Boys, kwa sababu tumefungua geti kupitisha baadhi ya watu ambao wanataka kuingiza kama makatibu wa vilabu pamoja na watu wengine. Matokeo yake ile geti limetaka kuvunjwa, kitu ambacho kama ningeendeleza kulizuia basi hapa sasa singekuwa nafanya mahojiano haya na Nyanga Sports TV. Kwa hiyo kama mwandishi wa habari na wewe katika mtu ambaye una taaluma kubwa, ni great thinker, unafikiria zaidi. Kwa mimi nisema kwamba ujiongeze kwamba kwa nini huyu geti haijafunguliwa, tujiongeze hapo. Kosa mwandishi wa habari, hatuwezi kumzuia mwandishi wa habari kama mwandishi wa habari, lakini tunatii agizo la serikali kuna kwamba ni tupunguze ile idadi ya crowd ya watu. Na mimi niseme hivi kwa kila mtu ambaye kwamba mdau wa michezo ndo anapaswa kuja kuangalia mpira kwa kipindi cha serikali imetoa tangazo. Kuna mareferee, ndugu mwandishi wa habari, kuna makatibu wa vilabu tofauti tofauti, kuna waandishi wa habari, kuna radio tofauti tofauti, TV tofauti tofauti. Kwa kusema kwamba ni kupisha maana yake yani kwamba waandishi wa habari apunguze maana ile crowd. Hivi kuna tatizo, kuna kwamba tunatii ile sheria ambayo serikali wametuwekea. Kwa nini kwa maana yake tunakwazana hivi kweli? Kama mwandishi wa habari amezuiliwa asiingie uwanjani, Zanzibar Cable Television wanapata wapi kurusha mpira? Kwa nini wameingia uwanjani? Tujiulize hapo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hakuna mwandishi wa habari kwamba isipokuwa tukiona kwamba taratibu za kiusalama haziruhusu kuingia uwanjani, hatufanyi hivyo.
Sawa, tunaomba basi utuambie wito wako kwa wadau wa mpira, viongozi pamoja na waandishi wa habari kwenye sakata hili.
Mimi niseme kwamba ni waandishi wa habari na pamoja na wadau wote wa michezo mpira miguu wakiwemo, yani wadau wote, niseme kwamba kipindi hichi tujaribuni kutii agizo la serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo ndo ametutaka tufanye hivyo. Sisi kama federation tunawapenda washabiki waweze kuja uwanjani. Tunapenda manake ile hamasa ya ligi kuna manake wanakuja uwanjani, lakini sasa serikali ndo ashaamua sasa. Hakuna kupinga agizo la serikali. Mimi niseme kwamba ndugu mwandishi, tumeona wazi kwamba mwandishi alipofika pale anafanya kile ambacho anajaribu kutokifanya kwa mujibu wa kazi yake. Hivi kila mwandishi wa habari kwamba anaona kwamba yeye yani akishakuwa mle uwanjani ana mamlaka ya kufanya kitu chochote. Kafu, sheria za FIFA na kafu hasitaki hivyo. Kila mtu ana limitation zake. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mwandishi wa habari kuna taarifa chombo, mimi sitaji chombo gani, wanarusha, wanatupiana clips na vile na vipi, wanasema kwamba Rama Manyama kazuia watu wasiingie uwanjani na vile, lakini nyinyi ndio mmekuja kuniuliza kutoka kujua kwamba kuna kitu gani. Nadhani mimi nifahamu kwamba nini ambacho mimi nimekijibu. Si amri yetu kama shirikisho, sisi amri yetu ni kutii agizo la serikali, na kama serikali lazima tuitie agizo, ndio alivyosema hivyo. Sio nataka tuingie uwanjani. Sasa wao mwandishi wa habari anajaribu kupublish kwamba mimi sina mamlaka kumzuia kwamba mwandishi wa habari asiingie uwanjani, na sina mamlaka kumzuia mshabiki ambaye kuja kuingia, isipokuwa tujaribu kutii agizo la serikali ya Zanzibar, na wamesema hivyo, ambao kwa wizara husika na mshishwa hivyo. Kwa sasa waandishi wa habari kwamba anajifahamu, mwandishi wa habari wote ambao anajifahamu. Mimi sijaribu kuingia sana kwenye choral na waandishi wa habari, na waheshimu sana na natambua mchango wao kwenye jamii hii. Lakini sasa mwandishi wa habari mzuri, nadhani wafahamu mwandishi wa habari kwamba wanaita maana kile balance of story. Me I don't know about journalism, mimi sijui. Tumezungumza balance of stories kwamba wewe kwamba hakikisha kwamba tunasikia kwamba hawa wamezuiliwa, hawa wameingia, kuna nini hapa? Jaribu kuja kutusikiliza. Kuna changamoto gani kama sisi wenzetu mnatuzuia? Isipokuwa sasa sisi Zanzibar na waandishi wengi wa Zanzibar, mimi nisema kwamba ni habari wa Zanzibar, sio niseme kwamba wingi wao manake wanashindwa kufahamu ile misingi ya taaluma za kazi zao. Mimi nishukuru sana Nyanga Sports TV, ndio kwa mara ya kwanza mmefanya, mmenitafuta, mmeniuliza, manake ninachokwambia ni kwamba ni yule kwamba mmepata ile balance of story. Mimi nimezungumza, hatujakataza waandishi wa habari, isipokuwa tukiona kwamba waandishi wa habari wamekuja muda ambao hatuwezi kuingiza, hatuwezi kufanya hivyo, kwa sababu kuna kwamba juzi geti limetaka kuvunjwa, kesho kesho maana yake yani serikali kama katibu wangu ameniambia kwamba Rama, fanya masuala ya usalama, kwamba hakikisha kwamba washabiki hawaruhusiwi. Nafanyaje ndugu mwandishi mimi kama afisa usalama? Na by the way mimi niseme kwamba by the way mimi ni by professional, yani mimi ni askari by professional, nimepata mafunzo ya kiaskari. Mimi yani kwamba nafahamu kwamba nikiona kwamba hapa kuna ashiria vya uvunjifu wa amani lazima sometimes nizuie. Kwa sasa na mimi kama askari nitakiwa ni mtu wa mwanzo kuona kwamba natii agizo la serikali tukufu ya Zanzibar. Kwa hiyo hao waandishi wa habari wakisema kwamba wamezuiliwa, na atasema rasmi ni kwamba mimi sikuwazuia waandishi wa habari, isipokuwa wao unawalinda wao, pamoja kwamba kuja kutokezea ile maana sintofahamu pale uwanjani, kwa sababu likitokezea kubwa mimi ndo nitaulizwa.
Imekuwaje mwandishi wa habari anafanya kitu fulani, mbona geti limevunjwa, kitu gani? Kwa sasa tujaribu kutii agizo la serikali. Mimi nimeona kwamba kila mtu aplay part yake. Kila mtu aplay part yake. Usijione kwamba labda wewe mwandishi wa habari ukaona kwamba una mamlaka ya kuandika chochote, lakini jaribu kuona kwamba unafuata ile misingi. Nadhani kwamba hii umeiona. Hii Safe and Security CAF Regulation ni first edition ya mwanzo imetoka. Kwa sasa mimi nafuata hii. Na mimi ndio nimepambana kwamba na hii inasema kwamba each member shall ataifuata hii sheria katika ile katika territory yake ya ligi husika. Ligi husika ndio ligi ya Zanzibar. Kwa hiyo inafuata kwamba mimi ndio nitaamua kwamba nani aingie uwanjani. Ndugu mwandishi wa habari, nadhani nyinyi bado ni young generation. Mwandishi wa habari mimi mchanga na kujua hivyo. Kuna siku ilifanyika kombe la Mapinduzi, yani kombe la Mapinduzi Cup linafanyika kila siku. Alikuja waziri wa nchi afisi ya rais. Alifungua mlango pale Amani Zaidi, yani alifungua mlango pale akaambiwa huingii ndani. Kwa sababu tu ukifungua mlango maana yake watu mechi ya Simba na Yanga ilikuwa impact yake ilikuwa kubwa. Yani yule waziri mwenye zamana, waziri wa nchi ndio mwenye nchi yake. Akatile agizo kwamba kwa sababu akaona ile hali. Lakini leo hii nasikitika kuona kwamba hawa waandishi wa habari kwamba wamekurupuka ora manyama na kuingia habari, kuingia ni waandishi wa habari kuingia uwanjani. Bidi sebe nimesikitikishwa, yani siseme nasikitishwa manake na washangaa na hizo kwa sababu hawajafanza ile balance of story. Wametafuta clip ambayo mimi nimesema kwamba kuna taratibu hii na hii ndio wametengeneza hivyo. Mimi natii agizo la serikali na nitatii agizo la serikali mpaka pale nitaposhiwa agizo jingine.
Sawa, asante sana na nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, mimi natumai umepata vizuri ufafanuzi ambao umefafanuliwa na afisa usalama kutoka ZFF, na natumai kile ambacho kimezungumziwa kimeweza kukiingia akilini mwako ama umekifahamu kinamna moja ama kinamna nyingine. Mimi nikwambie tu usiache kusubscribe YouTube channel yetu Nyanga Sports TV kwa habari nyingi zaidi za michezo. Ulikuwa nami Hafidha Tali.